Mkataba huu wa shilingi almost trilioni 2.17 ukiwa ni hati au tunasema ni non cash bond au special bond ambayo tumesainishana leo kati ya Wizara ya Fedha na mfuko huu wa PSSSF. Pia nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia maelekezo haya ambayo ndiyo imekuwa dira ya kukamilisha zoezi hili muhimu la awamu ya kwanza ambalo linaleta na kufungua ukurasa mpya kwa maslahi ya wastaafu wetu. Nakumbuka wakati tunaandaa bajeti ya mwaka jana tulipata fursa ya kupokea maelekezo hayo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na yeye alisema dhamira yake ni kuhakikisha anamaliza kabisa tatizo la wastaafu wa PSSSF kwa kukaa muda mrefu wakisubiri mafao yao, na hivyo kwamba anataka sasa ifikie hatua ambapo siku mtumishi anastaafu ndio iwe siku ya kulipwa mafao yao, na mwezi unaofuata aanze kupokea ile pensheni yake ya kila mwezi. Hayo ndio yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi baada ya hatua ile, kama mlivyoshuhudia, mtakumbuka kwamba wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu akiwasilisha bajeti bungeni, aliongelea kwa mapana, na kwenye hotuba yake, kama mtafuatilia hotuba ya bajeti ya mwaka 2021/22 kuanzia aya ya 49 mpaka aya ya 51, ameelezea kwa undani na alibainisha umuhimu wa kuhakikisha wastaafu wa taifa letu ambao walitumikia taifa hili kwa uzalendo na uadilifu wa hali ya juu wanapata stahiki zao kwa wakati. Na katika kufanikisha hilo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango aliahidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutekeleza na kulipa mafao na kuiwezesha mfuko ya hifadhi za jamii ili kupata ukwasi wa kutosha, kuwa na fedha na kuendelea kutenga fedha kwenye bajeti, lakini pia kutoa hati fungani maalum ambayo imetuwezesha kuisaini leo hii. Hivyo kwa dhamana nilionayo kama mlipaji mkuu wa serikali, nimeweza kusimamia mchakato huo wote kutoka tangu ilipoelekezwa na hadi kufikia hatua hii ambayo leo tumebahatika kuwa sehemu ya waliosaini hati fungani hii maalum kwa kuzingatia sheria zilizopo. Hatua zilizohusika katika kufikia hadi hatua hii ni pamoja na kufanya uhakiki wa deni pamoja na malipo halisi ya wastaafu, walifanya ile actuarial valuation. Ni pia tuliweza kufanya tathmini ya uhimilivu wa deni la serikali. Tuliweza pia kuidhinisha, imeweza kuidhinishwa kupitia vikao mbalimbali vya kisheria vya usimamizi wa madeni. Pia tuliweza kupata ridhaa ya Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kutoa hati fungani hiyo maalum, na pia tulipata idhini ya mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu mkataba huu ambao tumeusaini leo. Kwa mkataba huu ni mkataba halali ambao umekaa kisheria na utaendelea kutekelezwa kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Ndugu zangu washiriki mliopo hapa, mnafahamu kwamba sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tumekuwa na majadiliano ya muda mrefu na ya mara kwa mara kati ya serikali na mifuko mbalimbali ya pensheni ikiwemo mfuko huu wa pensheni wa watumishi wa umma, na tangu ilipokuwa PSPF na sasa ilivyo PSSSF, kuhusu kushughulikia swala hili la watumishi walioajiriwa waliokuwa wakifanya kazi na walioanza kuchangia mwaka 99, ndio maana tunaita pre 1999. Lakini baada ya kufanya uchambuzi wa kina kuhusu swala hilo na kwa kuzingatia maslahi mapana ya wananchi au wanachama wa mfuko huu wa PSSSF, serikali imeamua kulipa deni hilo kwa kuanzia, na ndio maana tunasema hii ni awamu ya kwanza, lenye jumla ya shilingi trilioni 2.17 na deni hilo linalipa kwa utaratibu wa hati fungani maalum ambayo itakuwa na kipindi cha kuiva kuanzia miaka 8 hadi 25. Na labda hapa nifafanue kidogo, inawezekana utaratibu huu ni mpya. Naposema hii hati fungani ni mkataba wa kisheria ambao utaiwezesha mfuko huu wa PSSSF kuendelea kupokea riba kila baada ya miezi 6, ambapo watakuwa na fursa hiyo, lakini wataendelea pia kupokea sehemu ya mtaji kila hati hiyo inapoiva. Kwa hiyo itaendelea kwa vipindi tofauti mpaka miaka 25, lakini pia itawawezesha mfuko wa PSSSF kurekebisha mizania ya hesabu za vitabu yao, na pia itaongeza mtaji na uwekezaji wa mali za PSSSF. Kwa hiyo ni kweli kama mkurugenzi mkuu wa PSSSF alivyosema kwamba pamoja na PSSSF kuanzishwa mwaka 1999, mfuko huo ulianza kulipa mafao mwaka 2004, na maana ilikuwa ni miaka 5 tangu kuanzishwa kwa mfuko huo, na malipo ya mafao yamekuwa yakifanyika kwa kuzingatia vipindi tofauti kuanzia hiyo 2004 kulingana na watu walivyokuwa wakistaafu. Na kwa takwimu alizozitoa, manake kwamba kuna mstaafu wa kwanza alipoanza kulipwa mwaka 2004, hiyo inawezekana alikuwa ameajiriwa mwaka 1970, na kwa kipindi hicho kwa kuwa walikuwa watu wanastaafu kwa akiwa na miaka 55, manake mstaafu huyo alikuwa amezaliwa mwaka 1950 na alikuwa amepata fursa ya kuitumikia taifa kwa miaka almost 35, lakini utaona kwamba alikuwa amechangia kwenye mfuko kwa kipindi cha miaka 5, maana yake miaka 30 aliyokuwa ambapo ukokotoaji wa zile mafao yake yalihusisha miaka yote aliyofanya kazi, manake aliacha deni kwa serikali la almost michango yake ya miaka 30. Kwa hiyo tunapofanya utaratibu huu wa kulipa kupitia hati fungani hii, maanake ni kwamba tunataka kuondoa madeni yote yale ya watumishi ambao walikuwa wakilipwa fedha za wachangiaji wengine bila serikali kuwa imetoa hizo fedha. Kwa ndio maana tumetoa hiyo ni hati fungani maalum, ina viwango vya riba maalum ambavyo vitakuwa pia zinaiva kwa vipindi tofauti, lakini wao itakuwa kila ikifika miezi 6 wanapata sehemu ya riba yao. Amesema itafikia jumla ya riba kama bilioni 120, lakini kwa kiwango kile cha trilioni 2.17 wataendelea kukikusanya kila zile hati fungani zinapokuwa zinaiva. Kwa hiyo swala hili limekuwa likisababisha baadhi ya hitilafu kwenye mizania ya na rasilimali za vitabu vya mfuko ukilinganisha na wajibu waliopewa wa kulipa mafao ya watumishi. Na kwa kuwa palikuwepo makubaliano kati ya mifuko hiyo na serikali, maana hiyo kwamba sasa serikali imetimiza miadi yake na imeweza kutekeleza wajibu huo kwa kupunguza sehemu ya kwanza ya deni hilo. Ndugu zangu washiriki wote mliopo hapa, kwa takwimu za sasa tunafahamu kwamba mfuko wa PSSSF kila mwezi umekuwa ukilipa kiasi cha takriban shilingi bilioni 60 kama pensheni kwa wastaafu zile za kila mwezi. Tafsiri yake kwenye uchumi ni kwamba kila mwezi PSSSF inatoa fursa ya kuingiza karibu shilingi hizo bilioni 60 kwenye mzunguko wa uchumi wetu, na ukizingatia kwamba fedha nyingi za wastaafu zinakuwa zikitumika kwenye matumizi ya kawaida ya kuendesha maisha yao, manake fedha hizo zinaenda kuchachusha pia uchumi. Utaratibu huu wa PSSSF ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara, hasa wale wanaotoa huduma katika ukuaji wa soko la ndani na huduma hizo zile zinazogusa wananchi wetu hao ambao ni wastaafu. Kwa hiyo kuongezeka pia kwa fursa hii ya hati fungani hii maalum kutaendelea kupanua wigo, na ninaamini sasa kutaendelea kupunguza changamoto ya wastaafu kuendelea kusubiri muda mrefu, lakini kutaendelea kutoa fursa ya PSSSF kuchangia zaidi kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa kupitia shughuli mbalimbali ambazo watazifanya katika uwekezaji Wakiwa na mtaji mkubwa huu ambao umeongezeka leo kwa shilingi trilioni 2.17, lakini pia hata katika shughuli nyingine ambazo watakuwa wakiwalipa wale wastaafu, wastaafu nao wanaenda kufanya shughuli nyingine za kuongeza mzunguko wa fedha kwenye uchumi wetu.
Ndugu Katibu Mkuu, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF ulianzishwa kwa sheria ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma namba 2 ya mwaka 2018 kufuatia kuunganishwa kwa mifuko minne ya pensheni. Yani mifuko hiyo ilikuwa ni mfuko wa pensheni wa LAPF, mfuko wa pensheni wa PPF, mfuko wa pensheni wa GPF na mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSPF. Mfuko wa PSSSF baada ya kuanzishwa ulirithi mali na madeni yote ya mifuko hiyo iliyounganishwa na kisha kuendelea na kazi na majukumu yake ya kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza na kisha kulipa mafao kwa wanachama wote iliyowarithi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niseme siku hii ni muhimu sana kwa maana tunaishuhudia tukio kubwa linaloenda kushughulikia michango ambayo haikuwasilishwa katika uliokuwa mfuko wa PSPF kwa jina maarufu la Pre-99 liability. Katika kutekeleza sera ya uchangiaji wa gharama za huduma baina ya serikali na wanachama mwaka 99, serikali ilianzisha mfuko wa uchangiaji wa pensheni uliojulikana kwa jina la PSPF kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali kuu na wakala zake. Mfuko wa PSPF ulikuwa mbadala wa mpango wa pensheni kwa watumishi wa umma ambao ulikuwa si wa kuchangia. Pamoja na PSPF kuanzishwa mwaka 99, mfuko huu ulianza kulipa mafao mwaka 2004. Malipo ya mafao yalifanyika kwa kuzingatia kipindi chote cha ajira ya mstaafu kikiwemo kipindi cha kabla ya Julai 1999. Maana yake mstaafu wa mwaka 2004 aliyeajiriwa mwaka 1970 alilipwa na mfuko kipindi chote cha ajira. Aidha, mfuko ulilipa na unaendelea mpaka sasa wakati wa PSSSF kulipa mafao kwa wanachama ambao wana kipindi ambacho hawakuchangia kipindi cha kabla ya Julai 1999. Kwa niaba ya bodi ya wadhamini tunatoa shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuweza kushughulikia swala hili ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na kupatiwa ufumbuzi chini ya utawala wake. Kwa upande wetu tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa weledi katika kutoa huduma bora kwa wanachama wetu. Kama nilivyokwisha kusema, deni hili limeanza toka mwaka 99 wakati mfuko wa PSPF unaanzishwa. Utaona ni takriban miaka 21 sasa limeshughulikiwa swala, limeanza kushughulikiwa swala hili. PSSSF imeendelea kuwalipa pensheni ya mwezi wazee wetu kila ifikapo tarehe 25 ya mwezi. Naamini wengi wetu tunatambua hili kupitia wazee wetu. Hivyo jitihada hizi zinaendelea kuhakikisha wazee wetu kulipwa pensheni zao kwa wakati kama ilivyo sasa. Kupitia mkataba ambao tumeusaini hivi punde leo wenye thamani ya shilingi trilioni 4.6 ambazo kwa kuanzia unaruhusu serikali kutoa hati fungani zisizo taslimu non cash bond za thamani ya shilingi trilioni 2.17 za muda wa miaka 8 hadi 25. Uwekezaji huu utasaidia mfuko kupata mapato yatokanayo na hati fungani hii takriban bilioni 120 kwa mwaka kwa kipindi cha miaka 10 ya mwanzo. Sisi kama PSSSF tunaamini kwamba utekelezaji wa jambo hili utawezesha mfuko kupata unafuu wa deni la pre-99 na pia kuwezesha kutimiza jukumu lake la msingi la kulipa mafao. Tunakuhakikishia Katibu Mkuu na serikali kwa kila kiasi kitakachopokea kitaelekezwa kwenye maeneo kusudiwa ikiwemo uwekezaji ili kuongeza thamani na ukwasi wa mfuko, lakini pia jukumu kuu la ulipaji wa mafao kwa wakati pindi wanachama wetu wanapostahili kulipwa. Kwa upande wetu sisi watendaji wa mfuko pamoja na bodi ya wadhamini tunaahidi kuendelea kutimiza majukumu yetu ya kusajili wanachama, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao kikamilifu na kuhakikisha maslahi ya wanachama wa mfuko yanaendelea kulindwa. Pia tunapenda kukujulisha kuwa hivi sasa mfuko umefungua ofisi za kanda ambazo zimeongezewa uwezo wa kulipa Hivyo hivi sasa sehemu kubwa ya madai ya wanachama yanashughulikiwa na ofisi zetu za kanda. Hii inawasaidia wanachama wetu kupata huduma zao zote kwenye maeneo yao ya karibu bila kulazimika kufika makao makuu. Katika kuboresha huduma za wanachama wetu pia hivi sasa tumeanzisha huduma za PSSSF Kiganjani na PSSSF Ulipo mtandaoni kwa lengo la kusogeza huduma za mfuko kwa wanachama na waajiri wetu popote walipo na wakati wowote. Katika huduma ya PSSSF Kiganjani, wanachama wanaweza kupata taarifa za uchangiaji, taarifa za malipo ya pensheni, taarifa kuhusu wanachama na kupata mrejesho wa maswali mbalimbali. Kwa upande wa waajiri, wana uwezo wa kufahamu taarifa mbalimbali za kuchangiaji mchango, lakini pia kuna dirisha linamwezesha mwajiri kulipia michango ya watumishi wake kwenye mfuko na kupata risiti moja kwa moja kupitia mtandao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, niseme kwamba kazi hii kubwa ya kusaini makubaliano haya imeleta matumaini mapya kwa mfuko na wanachama wake, na tunaamini kwamba tutaendelea kutimiza wajibu wetu vizuri na tutaendelea kuwa na uwezo wa kufanya majukumu yetu mengine yote kama yalivyopangwa, na itasaidia kuongeza thamani ya mfuko ambao sasa ulikuwa umefikia trilioni 5 kwenda juu ya trilioni 5 na sasa tutakuwa zaidi ya trilioni 7.
Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ikiongozwa na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi swala hili alipolipa kipaumbele. Wote mmesikia ni swala limekuwepo muda mrefu, lakini nadhani tulipata maelekezo kwamba anataka kuona mwanga juu ya hili, na niye wenyewe sasa leo tunashuhudia tumeanza kupata mwanga na jambo limefika mahali pake. Tunaishukuru sana serikali kwa hali hii. Lakini pia nishukuru Waziri wa Fedha kwa kuwa kiongozi katika swala hili na ndugu yangu PST kwa spidi ambayo wamekuwa nayo katika hili. Labda kwa msemo wa sasa hivi inaonekana umeupiga mwingi kwa sababu nakumbuka wakati naanza kuongea nasema hivi litapita kirahisi namna hii, lakini unaweza ukaona ni muda mfupi na limefanikiwa. Kwa hiyo kakaangu Tutuba, nakushukuru sana na utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tunatambua uchezaji wenu mzuri. Asanteni sana.
PSSSF.